Naam, shalom. Kuna swali limeulizwa hapa, tofauti kati ya neema, rehema, huruma na fadhili ni nini? Tofauti kati ya neema, rehema, huruma na fadhili ni nini? Tukianza na kipengele cha kwanza, neema. Neema ni nini? Neema ni kukubaliwa kusikostahili, kukubaliwa kusikostahili, au tuseme upendeleo usiokuwa na sababu. Labda tutumie mfano ili uweze kuelewa. Tuchukulie wanafunzi ambao wanakwenda kuhitimu darasa la saba, na katikati ya wale wanafunzi alikuwepo mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa hazingatii masomo, na mpaka anakwenda kufanya mtihani ule hajui hata kusoma na kuandika. Na hatimaye wale wasahihishaji wa mitihani walipoona mitihani yake hawakuona chochote ambacho kingeweza kumfanya mwanafunzi yule astahili kuingia kidato cha kwanza, lakini wakaamua tu kumpasisha, wakaamua tu kumfanya afaulu ili kusudi kwamba aweze kwenda sekondari na wenzake. Sasa kitendo walichokifanya hawa wasahihishaji hicho tunakiita neema, kwa sababu huyu mwanafunzi amependelewa au amekubaliwa, lakini hakustahili kuingia kidato cha kwanza. Na ndicho ambacho hata Bwana wetu Yesu Kristo alikileta kwetu. Na tukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Umeona, anasema sisi tumeokolewa kwa neema, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yetu, mtu yote asije akajisifu. Kwa hiyo sisi kukubaliwa na Mungu sio kwa sababu ya matendo yetu. Sisi kwenda mbinguni sio kwa sababu ya matendo yetu, ni neema ambayo Yesu ametuletea. Ndio maana pasipo Yesu Kristo hatuwezi kwenda mbinguni, kwa sababu vigezo vya kwenda mbinguni ni vikubwa sana ambavyo mwanadamu yote hawezi kustahili kufika, lakini Yesu alikuja kutukomboa kwa neema yake. Kwa hiyo hiyo ndio maana neema. Ukristo bila neema haujakamilika. Kwa hiyo hata fundisho hili ni pana, tutajifunza wakati mwingine jinsi ya kuielewa neema ya Kristo na kutembea katika neema hiyo. Lakini kipengele cha pili ni rehema. Rehema ni nini? Rehema ni kukubali kuachia au kuachilia au kusamehe, hususan pale mtu huyo anapostahili adhabu au kuwajibishwa. Unakubali kusamehe au kuachilia hususan pale mtu huyo anapostahili adhabu au kuwajibishwa. Tuchukulie mfano, umemkamata mwizi katika duka lako. Kile kitendo tu cha wewe kumfumania yule mwizi, una uwezo wa kumpeleka polisi au una uwezo wa kumpiga, lakini wewe ukaamua kumwachilia tu na kumwambia aondoka. Sasa hicho kitendo cha kuamua kumwachilia tu, japokuwa alistahili kupelekwa polisi na adhabu, hicho kinaitwa rehema. Au tuchukulie mfano, wewe ni mtu ambaye una miradi yako, alafu kuna watu ambao unawadai. Tuchukulie mfano wewe ni mwenye nyumba, alafu una wapangaji. Ikatokea mpangaji wako akapitisha kipindi cha kulipa kodi, au akawa katika kipindi hicho akawa na fedha, wewe una haki zote za aidha kumfukuza au kumuongezea riba katika kile kipindi ambacho hajalipa kodi, lakini unaamua tu kumwachilia au unaamua tu kumwacha aendelee kukusanya kusanya aweze kukulipa. Sasa hicho kitendo ulichokifanya hicho kinaitwa rehema. Unaachilia au unasamehe hata pale ambapo mtu huyo anastahili kuadhibiwa au kuwajibishwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hata Mungu anacho kwetu sisi. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Ukisoma kile kitabu cha Nahum sura ya 1 mstari wa 3, hata Mungu mwenyewe anasema sio mwepesi wa hasira. Tunamuuzi mara nyingi, wakati mwingine anatusamehe tu pasipo hata kutuambia. Anaamua tu kugairi mabaya pasipo hata kutueleza sisi. Amejaa rehema na anatutaka na sisi tuwe watu wa rehema. Nikisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 inasema, heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Kwa hiyo tunapokuwa na rehema sisi tufahamu kuwa Mungu naye ataturehemu. Kwa hiyo rehema ni zao la Mungu, vile vile linapaswa liwe zao letu. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya rehema, kuto kuchukua hatua pale ambapo panastahili kuchukua hatua. Lakini tukienda katika jambo la tatu ambalo limeulizwa, nini maana ya huruma? Huruma ni hisia zinazokupelekea kutenda wema au hisia zilizo tayari kusaidia au kusamehe. Kwa hiyo ni hisia ambazo ziko tayari kusaidia au kusamehe. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 35. Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 23 mpaka ule 35. Utaona Yesu anazungumzia mfano yule mfalme ambaye alimfuata mdeni wake alikuwa anamdai talanta 10,000. Kwa hiyo yule mtu alikuwa hana cha kulipa. Kwa hiyo alichokifanya yule mfalme ni kutaka kwenda kumuuza yule mtu pamoja na mke wake pamoja na mali zake ili apate fedha yake. Lakini yule mtu akaenda akampigia magoti akamlilia akaambia ni rehemu, ni rehemu. Maandiko yanatuambia yule mfalme akamhurumia, akamsamehe ile deni lote, akamwacha aende. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anadaiwa talanta hizo 10,000 naye pia alikuwa anamdai mtu dinari 100. Lakini alipomfuata yule mdeni wake kuomba avumiliwe, huyu hakutaka kumvumilia. Matokeo yake akamchukua na kumtupa gerezani. Kwa hiyo yule mfalme wa kwanza alipata taarifa, kwa nini huyu naye hakumhurumia kama mimi nilivyomhurumia. Mwisho wa siku akatangaza akamatwe, auzwe na mali zake anyang'anywe. Kwa hiyo Mungu anataka na sisi tuwe watu wa huruma. Ukisoma Luka sura 6 mstari wa 36 inasema iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa huruma. Yesu alikuwa ni mtu wa kuhurumia watu, akawa tayari kuwasaidia. Ukisoma Luka hiyo hiyo 7:13 utaona alipokuwa anatembea akafika mahali panaitwa Naini, katika lile lango la mji, akamkuta mwanamke mmoja mjane amefiwa na mtoto wake. Yesu alipoona alimuonea huruma, akaenda akamfufua mtoto wake. Kwa hiyo huruma lazima sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huruma inaenda ndani, inaona udhaifu wa mtu, inaona shida za mtu, inaona kushindwa kwa mtu. Kwa hiyo inaonyesha ile hisia ya kutaka kusaidia au kusamehe. Kwa hiyo huruma ni tofauti na rehema. Rehema zenyewe unaachilia tu, hata kama uonyeshi hisia unaamua tu kuachilia, lakini huruma unatambua sababu nyuma kwa nini inapaswa kumsaidia huyu mtu. Kwa hiyo hiyo ni huruma. Fadhili. Fadhili ni kuonyesha ukarimu usiotegemea malipo. Unaonyesha ukarimu ambao hutegemei malipo yote, kusaidia kwa namna nyingine, unasaidia watu. Mungu wetu ni Mungu mwenye fadhili. Ukisoma kitabu cha Zaburi chote utaona neno fadhili linatajwa sana. Fadhili zako zinadumu milele. Ukisoma Zaburi ya 138 mstari wa 8 inasema fadhili za Mungu zinadumu milele. Kwa hiyo kufadhili ni sehemu ya Mungu. Mungu ametufadhili katika dunia, anatusaidia pasipo kutarajia malipo. Ili jua hatumlipi, linaangaza kila siku. Mvua hatumlipi, inanyesha kila siku. Hewa hatumlipi, tunapewa kila siku. Upepo hatumlipi, tunapewa kila siku. Kwa fadhili za Mungu ni za milele na zinaendelea. Na sisi pia tunapaswa tuwe watu wa kufadhili. Bwana anatutaka tuwe hivyo, tuwape watu vitu bila kutarajia malipo, na sisi tutakuwa watu wa Mungu. Ndio maana mojawapo ya tunda la Roho ni fadhili, ukisoma Wagalatia 5:22. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kufadhili. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio tofauti kati ya neema, rehema, huruma na fadhili. Na kikubwa kati ya hivi vyote ni neema. Neema inayozidi inatoka kwa Mungu. Hiyo tumepewa bure kwa kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu, kufa kwake pale msalabani akatustahilisha mbele za Mungu sisi kuitwa na Mungu na kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo tunahesabiwa haki pasipo matendo yetu. Basi kwa ufupi ndio jibu la swali hilo. Tutakuwa tunaleta majibu maswali mbalimbali yanayoulizwa. Endelea kufuatilia mafundisho haya, Nuru ya Upendo, Wingu la Mashahidi. Mungu akubariki sana. Namba zetu ni 0693 036618 au 0789 001312 kwa namba za Tanzania. Mungu akubariki sana. Amen.